Alaikum.
Alaikum salam.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni jamaa, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, tumefika, tumekutana, tuko salama. Mimi naitwa Charles Thomas Kikoricho, natokea Standard Radio, ni producer Zenta. Karibuni Singida. Sasa hivi kuna uandaaji wa mashamba kwa ajili ya kilimo cha alizeti, lakini pia kuna kufuga kuku, na kwa mujibu wa utabiri wa mvua zitaanza mpaka 2025 mwezi wa 4. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kilimo, mashamba yapo, tutawakodisha. Asanteni.
Asante sana, lakini umeenda nje.
Standard Radio tuna cover mikoa mitano, 91.5 Manyara, 90.9 Tabora, 94.8 Shinyanga, 90.1 Singida na 93.7 Mwanza. Na tunatekeleza mradi huu wa kilimo ekolojia toka mwaka 2021 mpaka sasa. Kuhusu kuoa ama sijaoa bado, yani sielewi hata nisemaje. Asante.
Karibu.
Habari za asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Francisca Mija au Madam Stella. Hiyo Stella limekuwa maarufu sana. Ni mwandishi wa habari kutoka Radio Kicheko, ni mtangazaji lakini pia ni mhariri msaidizi idara ya vipindi. Radio Kicheko tupo Mwanza, tuna masafa Mwanza, tuna masafa Singida, tuna masafa Babati Manyara, tuna masafa Shinyanga, Tanga pamoja na Kilimanjaro. Karibuni sana Kicheko. Pia watoto watatu.
Asante.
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 Habari za asubuhi.
Salama.
Naitwa Caroline Kimaro, nafanya kazi na Farm Radio International, kitengo cha TEHAMA. Sisi tunashughulika, mimi sio sisi, mimi nashughulika haswa kwenye masuala ya interactivity, yaani tunafanya vipindi shirikishi. Kwa hiyo na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba maswali yako hewani na tunapata ushiriki kutoka kwa wasikilizaji wetu. Nimeolewa na watoto wawili.
Amen.
Mimi naitwa Eunice Palanjo, nimetokea Lumen Radio, ipo Karatu Arusha, lakini pia mimi ni mtangazaji na redio inafika Kilimanjaro, Manyara, Singida, Tanga. Niko na mwenzangu
Okay.
Mimi sijaolewa.
Oh.
Jamani, habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Juventus Mgendani, ni mtangazaji kutoka Radio Mwangaza FM, msimamizi wa vipindi pia, na ni mmoja kati ya watangazaji ambao tunafanya vipindi vya Mwangaza na Kilimo. Radio Mwangaza ni radio ambayo inasikika Dodoma, Singida, Tabora, Manyara na Tanga Kilimo. Tuna masafa ya 90.8 na 105 Singida, lakini pia kwa sasa tuko online. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma, sisi ni wenyeji. Walikuwa wananiita mgeni rasmi kwa sababu ni mwenyeji na wala sio kwa hili jumba, kwa sababu ni mwenyeji. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma. Moja kati ya vitu ambavyo sivipendi hapa Dodoma ni jua kali, ukame, mzunguko wa hela uko kidogo. Kwa hiyo inabidi kutumia nguvu nyingi sana ili kuweza kupata fedha. Okay. Kuhusiana na jimbo, jimbo limejaa. Kwa hiyo uchaguzi ukifika naomba nipige kura.
Labda kitu kingine.
Jina langu ni Evelyn Balozi, ni mke wa mume mmoja na mtoto mmoja. Natokea Radio Utume. Radio Utume inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Tupo pale wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Karibuni sana. Redio yetu tuna leseni ya wilaya, kwa maana tunatakiwa tukave mkoa wa Tanga peke yake, lakini kama tunavyojua wakati mwingine ni vigumu kuyazuia masafa, tunagusa kule maeneo ya Kiteto, Manyara, baadhi ya maeneo katika mkoa wa Dodoma, Huko kwa kutokana na ushiriki wa wasikilizaji. Maeneo mengine kwa tunasikika, lakini sasa hivi kidogo tumepungua huko. Kwa kweli tuna mbali na kuwa pale Radio Utume kama msimamizi wa kituo, lakini nafanya vipindi na kuandaa. Miongoni mwa kipindi ambacho naandaa ni Kilimo na Mkulima. Ndio maana niko hapa pamoja nanyi leo. Kitu ambacho kwa kweli sijawahi kufikiria kama kuna kitu ambacho sipendi Lushoto, lakini wakati mwingine baridi huwa inazidi sana, kwa inabidi ujisunde kweli kweli. Wakati huo kweli unaona karaha, lakini napenda vingi sana kuhusiana na Lushoto. Ndio maana hata nikiulizwa tena leo nataka kukaa nchi sehemu gani kwenye nchi, nitasema Lushoto. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce Masile. Ninatokea Farm Radio kwenye kitengo cha tathmini na ufuatiliaji. I'm taken. Kule mahali sasa hivi ni hatari. Wamesema joto, lakini sio joto. Sasa hivi Dar es Salaam ni hatari, lakini bado nakupenda kwa sababu kila kitu kipo hapa. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa pamoja nanyi, asante.
Kwa hiyo mnaoga mara tano.
Habarini za leo.
Salama.
Hongereni kwa kukutana tena.
Asante.
Mkutano wa Yesa. Mungu ametupa kibali na uzima.
Amen.
Naitwa Mwivano Sherukindo au Mrs. Michael Kimulenge, na watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja ambaye ni wa mwisho. Ninafanya kazi Utume FM Radio, niko na Evelyn Balozi, kaimu meneja wao. Nafurahi sana kushirikiana na ninyi kwa sababu ni wa mwisho.
Nimemjibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Nimefurahi kuwaona viongozi wetu, lakini pia leo nimefurahi kuona kuna watu wageni. Wengine tulikuwa tunawasikia tu. Mimi naitwa Priska Hando, ni mtangazaji kutoka Radio Mwangaza, tuko Dodoma, niko na bosi wangu Juma pale. Tunafanya kazi pamoja za kilimo kwa muda mrefu sasa, kwa hiyo ni wakulima pia wazoefu.
Jimbo.
Jimbo
Ule mkorofi.
Lakini pia sijui kitu ambacho sikipendi ni kwa Dodoma. Aha. Vumbi, joto, lakini sasa hivi pia kuna mgao wa maji. Watu wamekuwa wengi, population imekuwa kubwa, kwa hiyo kuna mgao wa maji.
Habarini za asubuhi.
Salama.
Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Salamu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kilimo kiko safi.
Safi.
Ekolojia.
Kilimo ekolojia kipo.
Kipo.
Basi sawa, mimi naitwa Walter Mbaga, ninatokea Lumen Radio, ni mtangazaji lakini pia ni mhariri mkuu wa pale redioni pale, lakini pia ninafanya kipindi cha Shamba Darasa ambacho ndio kimenileta hapa kwa siku ya leo. Kipindi hichi ambacho tunafanya, lakini pia nafanya na mwenzangu pale Nesi. Kwa upande wa jimbo limejaa, niko na mtoto mmoja pia, nina mke mmoja. Okay, lakini kuhusiana masafa yetu, redio yetu inashika Arusha, inashika Singida, Manyara, Kilimanjaro, Simiyu baadhi ya maeneo, Shinyanga baadhi ya maeneo, Tanga baadhi ya maeneo na Dodoma baadhi ya maeneo pamoja na Mara. Kwa hiyo tunasikika pale, pia tunasikika kupitia Radio Box, tunasikika dunia nzima kupitia Radio Box. Kwa hiyo tunasikika pale kwa uzuri vizuri. Nisichokipenda Karatu ni vumbi. Ya, lakini Karatu kikweli ni kuzuri, ni lango la utalii. Ukifika pale hela utapata tu. Kwa hiyo karibu sana Karatu.
Asante.
Habari za asubuhi. Mimi jina langu naitwa Sialimo. Nadhani mara ya kwanza kushiriki na Farm Radio. Nimefurahi kuwaona. Niko Radio Kicheko, radio ambayo zaidi tumejikita kwenye kuielimisha jamii, lakini pia vipindi vyetu kwa namna ambavyo wanaweza kubadilisha zile changamoto zikawa fursa. Baada ya kusema nashukuru kwa kuwa na niko na Stella, tuko naye pale na ninategemea kupata mengi kutoka kwenu kwa sababu najifunza. Kitu ambacho sikipendi Moshi ni kulingana na kwamba tuna fursa nyingi ikiwemo mlima Kilimanjaro, lakini hatujui namna ya kutumia zile fursa. Inawezekana zipo tu, lakini watu wengine wananufaika, lakini sisi hatujapata jicho la tofauti la kuona zile fursa na kuzifanyia kazi.
Kiukweli kuhusiana na swala la jimbo, nadhani kuanzia mwaka bado kama mwaka mmoja hivi litajaa.
Kwa saizi liko wazi.
Lakini sasa tayari
Esther Mwangabula ni msimamizi wa kitengo cha redio Farm Radio International, niko Arusha. Ni mama wa watoto watatu na mume mmoja. Kwa hiyo jimbo limefutwa kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi vyetu vya ekolojia. Lakini kabla nimkaribishe Susuma kwa ajili ya utambulisho na mambo mengine, ninapenda nichukue fursa hii kuwashukuru kwa awamu iliyopita ya mwaka huu, vile vipindi 12 tulivyovifanya. Tumefanya kazi nzuri, japokuwa tulikuwa na changamoto kidogo kwenye mambo ya uliza, lakini haya yalikuwa upande wetu na upande wenu kote kote. Tutapata pia muda mzuri wa namna gani tuweze kuboresha vizuri. Nilishasema mara nyingine tena kwamba tukifanya vizuri tunajipa fursa nzuri ya kupata miradi mingine. Lakini tukifanya vibaya, zile ripoti zikiwa mbaya, hata mfadhili hawezi kutupa nini? Kutupa mradi. Na mradi ni win-win situation. Farm Radio, lakini pia na nyie watangazaji, sio redio tu, lakini nafika mpaka kwenye kwenu nyie binafsi, si ndio jamani? Kwa hiyo ni vizuri tuweze kuboresha zile gaps ambazo tulikuwa nazo huko nyuma, tuchukue fursa hii kuzianalyze, alafu next vipindi vijavyo tufanye vizuri. Tutakuwa na vipindi vinne tu. Ninatarajia sasa kwenye huu mkutano tutawekana vizuri namna ya kuviendesha. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nikaribishe Susuma aweze kutukaribishia mgeni wetu, lakini pia kutuelezea mradi ulianzaje. Najua Radio Kicheko mmeanzia katikati na Lumen, si ndio? Mmeanza mwaka huu, lakini mradi ulianza miaka mingi iliyopita. Karibu kaka Susuma.
Nia.
Kazi
Ya, basi na mimi nashukuru kwa kupata fursa hii pia kwa ajili ya nianze kujitambulisha, nianze kumtambulisha mdau.
Jitambulishe.
Nianze kujitambulisha, naitwa Susuma Susuma, na au ya majimbo hata ukiniangalia tu kwamba huyu jimbo limeshachukuliwa na watoto wanne.
Wako wengine inakuwaga mpaka 50 jimbo halijapata mteja.
Nina watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili. Niko Farm Radio, ni mratibu wa miradi kwa pamoja na timu na kina Esther na kina Karo na wengine ambao hawako hapa. Na nikutambulisha ilikuwa ni nini cha zaidi? Ilikuwa wakati fulani wasipendi baridi, lakini ikianza kusikia stori za joto na vumbi nasema napapenda Arusha na baridi nayo. Kwa sababu hali ya joto najua jana nilivyoingia hapa jua lilivyokuwa linachoma nikasema hii bora Arusha hii. Yeah, basi karibuni sana, baada ya muda kidogo tu hapa tutazungumza mengi. Naomba nimtambulishe mdau ambaye kwenye utambulisho aliwekwa hapo aje atambulishwe baadaye. Nafikiri nimuomba ajitambulishe yeye mwenyewe kwanza, anatoka wapi na taasisi yao inafanya nini, alafu tutasema kwa nini tumemwomba awe na sisi kwa hizi siku mbili. Karibu sana.
Asubuhi. Jamani, habari za asubuhi.
Salama.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante. Mimi ninaitwa Gladness Martin, ninafanya kazi na shirika la Swiss Aid Tanzania. Pale Swiss Aid mimi ni program officer wa research and advocacy, utafiti na uchechemuzi wa kilimo ekolojia. Ni mradi ambao unahusiana na masuala ya kusimamia tafiti mbalimbali. Tunafanya ushirikiano na chuo kikuu cha kilimo Sokoine, lakini pia kwenye uchechemuzi au ushawishi tunafanya na wadau mbalimbali, wapo TOAM, wapo TABI, wapo IDP, Farm Radio, wadau wote wanaohusika na masuala ya kuhamasisha masuala ya kilimo ekolojia, wale wote ni wadau wetu katika huu mradi. Ndio maana Tunaweza kushiriki katika midahalo au mijadala au vikao, warsha mbalimbali kama hizi, tunajikuta tunakuwa tunafanya kwa pamoja, kwa sababu swala la uchechemuzi huwezi kulifanya peke yako, lazima muungane, it's a joint move. Kwa hiyo ndio maana tunashiriki kwa pamoja kwenye shughuli kama hizi. Kwa hiyo likiwa jambo la Farm Radio ni jambo la Swissaid, likiwa jambo la PELUM la Swissaid, tunakuwa pamoja. Ndio maana tunaweza kushiriki kwa pamoja. Kwa hiyo nimefurahi kuwa hapa. Nishafanya kazi pia na some radios kule na baadhi ya redio kule Mtwara na Lindi kwenye swala hizi la uchechemuzi au advocacy. Kuna baadhi ya redio kule tunafanyaga nazo. Kwa hiyo nimefurahi kukutana na nyie haswa wadau wa media kwa ajili ya kuweza kuangalia tunavyoweza kulisongesha mbele gurudumu la kufanya uchechemuzi kwa kupitia media. Asante sana na furahi kuwa hapa. Nimeolewa, nina watoto wawili, wa kike na wa kiume, na mimi niko hapa hapa Dodoma.
Kumbe.
Na mimi pia Dodoma sasa hivi sifurahi mgao wa maji, lakini pia maji yenyewe tukiyapata pia ya chumvi kwa kweli siyapendi.